Msanii kwa ila Alikiba na Shilole umejifunza nini?
Sijajifunza kitu. Sinaongea tu kweli au? Sijajifunza kitu. Sijajifunza kitu, lakini hivyo ni vitu ambavyo viko mtandaoni. Mimi Shilole ni dada yangu, Alikiba ni msanii mkubwa pia. Kwa hiyo tofauti zao mimi sio furaha yangu. Tofauti zao sio furaha yangu. Mimi tu nawaangalia.
Ikitokea sehemu unataka uende lazima upewe mwaliko kwanza. So postiwe tu Instagram.
Mimi unaweza kunipa hata mwaliko na nisije.
Kwa nini?
Inategemea na nafasi yangu, lakini siwezi kutoka from nowhere nikaenda sehemu ambayo sina ratiba nayo. Yaani unaweza ukanipa mwaliko nisije na unaweza usinipe mwaliko nikatokea pia. Na inaangalia na ratiba yangu kwa siku hiyo.
Nasema ni njia tu ya kutafuta support kwa wasanii na wasanii.
Inategemea, lakini kama kitu cha Shilole mimi hata siponialika nitatimba. Kwa sababu ni mtu wangu wa karibu sana na ni dada yangu ananisupport sana. Yeah.
Post ya Mange Kimambi ambayo anasema unajua sana kuimba, pia kutamani sana Mange Kimambi.
Mimi nimeenjoy tu yule dada wa taifa, afu hadi akikupost unajua una kitu kikubwa. Unajua mambo yake. Kwa hadi kaniposti mimi yote sijafikiria. Nilifikiria tu kwamba ameniposti kazi yangu. Nashukuru sana na Mwenyezi Mungu ambariki dada Mange. Tuko pamoja.
Mlipa, maana kuna wengine wanatumia kumlipa ili aposti kazi zao, kumlipa ili amsifie mtandaoni.
Sijai kumlipa wala sijai kufahamiana naye, yani wala sijai kuongea naye chochote kile. Alikaa tu labda mwenyewe akasikiliza akaona inafaa kusupport, akasupport kwa njia ile. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa hilo.
Je, nini zaidi kutoka Kusah baada ya hii kazi ya I Wish?
Baada ya kazi ya Wish tarajia vitu vingi, lakini pia kuna video yangu itakuja very soon anajua, lakini pia baada ya hapo kutakuwa na EP yangu. Kwa hiyo wanisupport na waendelee kunifuatilia.
Tunaendelea kuandika nyimbo mastaa, tunawaandikia nyimbo.
Kwa gharama sana.
Kama shilingi ngapi?
Nisiongee hapa nitafukuza watu. Nitaendelea kuandika lakini ni kwa gharama sana, na atakayeshindwa basi tutafanya.
Inaonekana mashavu mnaoandikia nyimbo wanakuwa hawatoi kwa 100%. Ndio maana sasa hivi mnaandika nyimbo mnachaji hela nyingi sana kwa mtu ambaye anataka kuandikiwa nyimbo.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kuanzia naanza kuandika, yani naanza kutambua kwamba uandishi ni kitu. Sijai kushusha thamani yangu. Yaani mimi hata ukimuona Nandy, sijui Ben Pol, siwezi fanya kazi na yoyote bila maslahi yangu. Ndio maana mimi sijai kuja kusikia kwenye media yote nikilalamika kwamba uandishi haulipi sijui nini. Mimi kila ninafanya kazi najua hiki nitafaidika nacho, kama sifaidiki nacho sifanyi. Kwa hiyo itakuwa kwamba tuko tofauti tofauti, lakini mimi kwa upande wangu nimenufaika sana na uandishi sana sana. Sana bro.